Natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na makundi ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo nikikaa machozi kutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu. Mfalme wangu nisaidie, dunia ina rafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anaponda moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi ndani ya moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama uloniwekea Bwana, japo ni maumivu, mateso. Natamani kuona maisha kama yale, natamani niwe viwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwaahidi. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yapo ni machozi, machozi, machozi. Oyo,
Kilio changu
maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio. Maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa. Anaweza fanya kazi kubwa, malipo yake ni kidogo. Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa, kwa sababu ni status. Nami natamani niwe kama hao, nami natamani niwe na mavazi mazuri, nami natamani niwe na nyumba nzuri, nami natamani kuwa na maisha bora, lakini siwezi kutembea kwenye njia wanayoitembea wengine. Mimi nina agano na wewe Baba, nimekubali kuingia gharama, kusacrifice maisha kwa ajili ya kukuona, japo ni mateso, maumivu, machungu yanaumiza, yanachoma, yanaliza. Nisaidie nisione njia nikatumia njia ya mwingine ili
Ndugu yangu mpendwa, kwa mara nyingine tena ninakuletea kipindi pendwa mbele yako.
hata wasiokoka ndugu zako wanasema yuko wapi Mungu wako?
Ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa. Ninapatikana huko kusini mwa Tanzania, karibu na boda ya Mozambiki au mpakani mwa Tanzania na Mozambiki.
Hata mke anasema yuko wapi Mungu kama Ayubu alivyoambiwa
Ni kutoka hapa Mtwara mjini ni kilomita kama 32 tu. Kwa hiyo karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho tunashirikishana tena maneno ya Mungu, kama nilivyoanza jana kushughulika na kukukumbusha mambo yatakayotokea.
nitasimama wapi? Kikao gani watanipa niope? Nani atalikumbuka jina langu? Kwenye mambo mema wanakumbuka wengine.
Jana nilieleza kwa mapana na marefu, sitaki kurudia.
Yesu we nisaidie,
Naenda kuendelea pale ambapo baada ya kanisa kunyakuliwa nini kitatokea.
Baba we nihurumie, mfalme unikumbuke, ninaomba
Na tulizungumza jana kwamba tukaangalia kwamba unyakuo utatokea muda wowote.
Watakutwa watu wanaendelea na kazi zao, wanafanya shughuli zao kama kawaida, watakuwa wanaendelea na kazi zao kama kawaida, watakuwa wanalima, wenye viwandani, kwenye maeneo yote.
Sitawekwa duniani mimi niwe ukiwa.
Ina maana kwamba hii dunia haitafikia kwamba iwe na shida sana, na kama baadhi ya wanathiolojia na zana zao wanavyofikiria kwamba kanisa lazima litapitia ndani ya dhiki kuu, katikati ya dhiki kuu ndio litanyakuliwa. Wengine wanadhana hiyo, na wengine wanasema kanisa litapitia dhiki kuu, mwishoni mwa dhiki kuu ndio litanyakuliwa. Nimekuwa nikifundisha sana na kuonyesha maandiko, lakini jana tulianza kuangalia Yesu mwenyewe alivyozungumza katika ile Luka 17 mstari 26 hadi 36. Pia tukaangalia Mtume Paulo anavyozungumzia kwamba atatuepusha na ghadhabu. Tukaangalia Thesalonika wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 unayerudia, na pia Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Utaona kwamba unyakuo utafanyika, na sio hivyo kwamba linalozuia unyakuo sitokee ni kanisa. Ina maana kwamba kanisa linapokuwepo hapa duniani linazuia unyakuo usitokee. Kwa hiyo dhiki kuu nilieleza tangu jana kwamba itaanza baada ya kanisa linalozuia kuondolewa. Mara tu ya kunyakuliwa, kuondolewa takatifu, dhiki kuu mara moja itatokea. Basi leo tuendelee kwenye kipengele kingine ambacho mambo yatakayofanyika au tokea wakati wa dhiki kuu nitazungumzia. Tutaangalia mambo yatakayotokea. Najaribu kukupa dondoo au vichwa tu, kwa sababu somo hili ni refu, ili upate kitu cha muhimu kitakachokusaidia kukaa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu. Basi hebu tuungane katika kipindi hiki katika maombi au sala hii. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wasikilizaji wangu wote ambao wako saa hii wanafuatilia mahubiri haya na mafundisho haya kwa habari ya ujio wako na mambo gani yatatokea wakati wa dhiki kuu baada ya kanisa kunyakuliwa. Maana wakati huo umetimia, ni muda mfupi tu Bwana Yesu unaenda kunyakua kanisa, unaenda kuwaondoa watakatifu. Na tuliangalia tangu jana tulipoelezea kwa habari kwamba unyakuo ulikuwepo tangu Agano la Kale, kipindi cha Nuhu hata kipindi cha Lutu. Kwa hiyo ule mfano ndio ulioko sasa ambao Bwana tunakusubiri kwa ajili ya kutuondoa kwenye dunia hii ambayo unaenda kuiadhibu au kuteremsha ghadhabu yako. Ee Roho Mtakatifu mwema, tusaidie kujua siri zako, tufumbulie mafumbo haya, tuonyeshe kweli yako, ili tuweze kuwa tayari katika mambo yaliyoko mbele yetu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyosema kwamba kuna mambo yatakayofanyika kipindi wakati wa dhiki kuu, mambo yatakayofanyika, haya ni baadhi tu, tutaangalia machache wakati wa dhiki kuu. Kwa hiyo tuelewe kwamba kipindi cha dhiki kuu ni kipindi cha mateso makubwa ambayo hata Yesu mwenyewe alisema. Anazungumza katika Mathayo 24:21. Biblia inasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwa kwa dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Unaweza ukaona jinsi gani Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake walipokuwa wamemuuliza nini dalili ya kurudi kwako na ya mwisho wa dunia, sura ya 24 yote inaeleza Yesu anawaeleza dalili ya kurudi kwake na mwisho wa dunia. Ameeleza mambo mengi sana pale. Injili itahubiriwa, upendo wa wengi utapoa, uasi utaongezeka, manabii wengi wa uongo watatokea. Lakini sasa hapa anaelezea wakati wa dhiki kuu nini kitatokea. Yaani baada ya kuondolewa watakatifu nini kitatokea? Anasema kutakuwako na dhiki kubwa ambaye haijatokea na namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo. Ina maana dhiki bado, ila kanisa likinyakuliwa, nataka nikuambie hiyo dhiki itakayotokea haitakuwapo na haijawahi tokea. Na ndio maana ukisoma Danieli sura ya 12 utaona hapo Danieli anaonyeshwa nini kitakachotokea. Na ukisoma Isaya 13, nimeelezea sana humu, nimeelezea sana 13 utaona. Na Ezekieli, ukisoma kitabu cha Ezekieli Ezekieli ile sura ya 7 ukisoma pale kuendelea, sura ya 8 na kuendelea, utaona matukio yatakayotokea ni makali. Hayo nitakuja kuyazungumza tutakapoingia ndani mambo ambayo Mungu ataipiga dunia kwenye dhiki kuu. Tutaangalia vitu vitakavyofanyika wakati wa dhiki kuu, lakini haya ni baadhi tu ya maandiko ninakupatia. Na ukitaka kuthibitisha haya mambo hayajatokea bado, soma kitabu cha Ufunuo sura ya 6, 7, 8 hadi 18. Hizo sura zote kuanzia sura ya 6 hadi 18. Haya matukio bado, kama nilivyotangulia awali kwamba kitabu cha Ufunuo kimegawanyika mara tatu: mambo yaliyotokea, mambo yaliyoko na mambo yajayo. Unaona? Kwa hiyo kimegawanyika mara tatu. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 6 hadi 18, haya mambo bado hayajatokea, yanasubiri wakati wake. Baada ya kanisa kunyakuliwa ndio haya yatatokea. Ingawa wengine wanafundisha haya tunayoyaona sasa hivi ndio yanatokea, no, bado kuna kipindi chake. Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu ninajaribu kukuelezea ni kipindi cha utawala wa mpinga Kristo. Yaani pamoja na mapigo, Mungu ataipiga dunia, ataiadhibu dunia na wenye dhambi na wale waliomkataa. Ina maana ndio kipindi cha utawala wa shetani. Shetani ule utatu wake, shetani ndio atatawala. Ukisoma Danieli sura ya 9 mstari wa 26 hadi 27, Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 10, Ufunuo 13 mstari wa 1 hadi 18, Ufunuo sura ya 16 mstari wa 2, Ufunuo sura ya 19 mstari wa 19. Haya maandiko yanazungumzia mpinga Kristo, utawala wake na mambo yake. Tutakwenda kuchambua huko mbele kuona mpinga Kristo atafanya nini, lakini nimejaribu kukupa dondoo ili ujue kwamba kipindi cha dhiki kuu ni kipindi cha utawala wa shetani. Shetani atakuwa waziwazi na atawapa nguvu wanadamu hawa, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Kwa hiyo haya maandiko yanathibitisha nini? Haya yanatanguliza utangulizi ili uko mbele nitakapoendelea na masomo unielewe vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho mpinga Kristo na nabii wa uongo wao watafanya ishara na miujiza mikubwa. Mathayo 24:24 utaona hapo. Unaona? Na Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Ufunuo 13 mstari wa 13. Ufunuo 16 mstari wa 14. Ufunuo 19 mstari wa 20. Haya yote ni maandiko yanazungumzia mambo atakayofanya mpinga Kristo na nabii wa uongo, kwa sababu atakuwa amepewa nguvu na shetani na Lucifer wafanye ishara. Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi ni maandalizi yake, kwamba ndio maana unakuta manabii wengi wa uongo wanatenda ishara na miujiza kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Sasa hivi ni roho inatenda kazi ndani ya watu. Sasa hawa manabii wa uongo walioko sasa hivi wanaandaliwa kumsherehesha mpinga Kristo, watashirikiana naye waliopo na watakaokuja. Hawa wanaandaa njia ya mpinga Kristo, wanapotosha neno. Na ndio maana sio ajabu leo watu unakuta mtu anahubiri kabisa, nyinyi anayewaambia Yesu anarudi nani? Kuna unyakuo, unyakuo, unyakuo neno, mbona mnahubiri? Na mtu anafundisha kabisa, anakazana kabisa, na watu wanamwamini. Ina maana anawapumbaza watu. Na ndio maana ili kujua kwamba hawa manabii wameshuka, utaona mjengo wao, mjengo wa manabii wa uongo ni huu, kwamba wao hawamtukuzi Yesu, hawahubiri habari ya msalaba, hawahubiri ile kweli. Unaona, hawahubiri kwa habari ya watu kuacha dhambi na kutubu. Mkazo wao sio kutubu, mkazo wao ni kupona na kupata vitu vya dunia. Hawahubiri habari za umilele, hawahubiri, hawatazamishi kwa habari ya mbingu hawa manabii, ili kuwajua manabii uongo. Wao hawahubiri kwa habari ya kuacha dhambi. Anakuambia wewe njoo, hudhuria na dini yako vyovyote vile, ishi vyovyote, vaa vyovyote, fanya chochote, wewe uje tu hudhuria hapa maombi. Wewe ukienda ukirudi nyumbani endelea na mambo yako, lakini hapa hudhuria.
Ndio hao manabii hawahubiri kwa habari ya kutoba na msamaha na kusudi la Yesu kuja duniani kwamba kuokoa wanadamu. Hakuna mkazo kwenye swala la wokovu na kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Wala huna haja kwenda chuo kikuu kuwajua manabii wa uongo. Mkazo wa manabii wa uongo, wao wanajenga vitu vya mwilini, msingi wao ni vitu vya mwilini, kupata vitu vya mwilini. Na kwa sababu wameshajua wanadamu wana shida, wanahitaji majumba, wanahitaji magari, wanahitaji fedha, wanahitaji uponyaji. Kwa hiyo watu wengi wanawaandamia wao, lakini lile neno la kweli la kwenda mbinguni, la kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu, watu hawataki. Kwa sababu hiyo wanatimiza unabii kwamba Makristo wengi watadanganya wengi. Ndio maana Yesu alitahadharisha dalili ya siku za mwisho, watatokea manabii wa uongo, watadanganya wengi. Nishafundisha huko nyuma. Na pia Mathayo 24:24 anasema watatokea Makristo wa uongo na watatenda ishara na miujiza, nao watadanganya wengi. Ina maana katikati ya waamini hapo hapo watatokea watu na kuwaambia hapo hamna Mungu, njoo huku, njoo huku. Watu wanahangaika. Ndio maana sasa hivi unakuta watu wanahangaika, wanatoka kwenye imani ya kweli. Kwa hiyo hicho kipindi cha dhiki kuu, injili ya milele itahubiriwa. Sasa hivi tunahubiri injili ya neema, lakini injili ya milele itahubiriwa na malaika. Inasemekana wanatheolojia, inasemekana huduma hii watapewa Wayahudi, ingawa watakuwepo na wengine watu wa mataifa. Sasa hapa nitazungumzia, kumbuka kwamba wakati wa unyakuo kuna Wakristo wazembe wale wanawali watano wazembe wale watabaki. Sasa watu gani, labda nizungumze hapa ili unielewe vizuri kwenye somo langu, ni watu gani watakaobakia wakati wa dhiki kuu? Na wewe mwenyewe utajipima. Kumbuka kuna nusu ya kanisa, hawa tunasema Wakristo wazembe, Wakristo wachanganyaji watabaki kulingana na Mathayo 25. Mfano wa wanawali wale 10 ndio mfano wa kanisa. Ule mfano Yesu anauzungumza, wale wanawali 10 walioalikwa harusini, sisi tumealikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Sasa kuna hawa watano werevu, taa zao zimejaa mafuta. Ina maana wako watu kanisani, wao wameokoka, wanaishi maisha matakatifu na wamejaa Roho Mtakatifu na wako tayari kwa ajili ya unyakuo. Hao watu wako tayari. Lakini kuna watano hao wazembe wako kanisani, wameokoka, lakini wanajichanganya changanya, wengine hawajali kujaa Roho Mtakatifu. Hao ndio wanaitwa wazembe. Na hao wapo wamempokea Yesu, lakini hawajali kujazwa Roho Mtakatifu, hawajali kuishi maisha matakatifu. Na hao watu wako makanisani na wamejaa. Sasa hii ni nusu. Maana anaposema watano wapumbavu, werevu watano wapumbavu, ina maana nusu ya kanisa wazembe wasiojali. Hata hapa tunapohubiri unasema huyu George anahubiri nini? Tangu Yesu alipoahidi kwamba atarudi kuja kunyakua kanisa lini? Na ndio wengi wanavyosema, watu hawajali, watu wanapuuza. Kwa hiyo hao wazembe Yesu aliwasema katika Mathayo 25. Sasa hawa nusu wao wakibaki hawa na wamehubiriwa kwa habari ya ujio wa Yesu, baadhi yao hawatakubali, wataifia imani. Baadhi yao hawatakubali, watakubali kuchinjwa. Maana mpinga Kristo na maaskari wake na watu wake, sasa atakuwa shetani amepulizia ile roho ya mauaji, ataua watu wengi sana, hasa Wakristo. Sasa hao waliobaki wakigundua wameachwa, watakimbilia makanisani, na ndio kitakachotokea. Lakini wakifikiria kwamba watapona, watakuwa naomba, Baba tufungulie, Yesu tulifanya miujiza, Yesu tuliponya wagonjwa, Yesu tulifanya hivi. Lakini Yesu kama kipindi cha Nuhu, yani kitakachotokea kama kipindi cha Nuhu kilichotokea, wataomba Nuhu awafungulie mlango. Yesu hataweza kufungua mlango kama alivyoomba kwa Nuhu. Kwa hiyo hii nusu, baadhi yao wataitetea imani, wengine watashindwa, watapokea chapa ya mpinga Kristo, namba ya utambulisho. Sasa ujue hili ni kundi kubwa, lakini sio hivyo.
Wakristo wa dini ambao hawataki kuokoka, wameng'ang'ania dini zao. Hawa ni kundi kubwa, madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Hili ni kundi kubwa. Kwa hiyo injili itahubiriwa, wale masalio walioachwa wataambiwa wasimsujudie mpinga Kristo. Na hawa wanasema malaika watahubiri, hawa wanatheolojia wengine wanasema kwamba ni Wayahudi wataifanya hiyo kazi ya kuhubiri injili. Nakumbuka kwenye Ufunuo 11 wale mashahidi wawili kipindi hicho watatokea, lakini watakuwepo na wainjilisti mbalimbali duniani, pamoja na mateso, pamoja na ukatili wa mpinga Kristo, pamoja na mapigo, lakini injili ya ufalme itahubiriwa. Hii injili ya ufalme ya kuandaa watu ujio wa Yesu kuja kutawala dunia. Watahubiri kwamba wasimsujudie mpinga Kristo, wasimwabudu nabii wa uongo, wasimsujudie mpinga Kristo. Wataendelea watu kuhubiriwa na kundi kubwa litaokoka. Kwa hiyo kumbuka hawa nusu ya kanisa, kumbuka hawa wengine ambao watu wa dini wa madhehebu mbalimbali, maana hata mpaka leo wameng'ang'ania dini, hawataki kuokoka. Hawa sasa tukishanyakuliwa watashtuka, watasema kumbe kilicho walichokuwa wanasema waliookoka ni kweli. Kwa hiyo wataing'ang'ania dini, ndio wanaitwa wafia imani au wafia dini. Hawa ndio watakuwa wafia dini au wafia imani. Lakini sio hao tu, pia na Waislamu wengi wataokoka kipindi hicho, hawataweza kumsujudia mpinga Kristo kwa sababu wao wanamjua Mungu ni mmoja. Sasa huyu mpinga Kristo atataka aabudiwe, asujudiwe, wengi hawatakubali, na Waislamu wengi wataokoka na kumpa Yesu maisha yao, wataifia imani, hawatakubali kumsujudia shetani. Wengi wataokoka, wengi kipindi hicho. Na ndio maana Yohana aliwaona kwenye Ufunuo ile, Ufunuo nitazungumza huko mbele, utaona Yohana aliwaona kwenye Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi 17 pale anauliza watu hao wametoka wapi? Kwa hiyo ina maana kwamba Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi 17 na Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7 utaona kipindi cha hicho watu wengi wataokolewa, na ndio maana hutaki kumdharau mtu. Na ndio maana Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watawatangulia kwenye viti vya enzi, lakini nyinyi mtatupwa kwenye ziwa la moto. Usimdharau mtu hata kama hajaokoka leo, lakini ninachosisitiza sasa hivi ni kipindi cha neema, kwa sababu kinakuja kipindi sio kirefu cha dhiki kubwa. Na ndio maana ninakuambia ndugu yangu unayenisikia, usichezee wokovu. Wewe uliyeokoka, uliyepata neema, usichezee wokovu, usijichanganye, usifanye dhambi, ishi maisha matakatifu, tafuta kujaa Roho Mtakatifu ili Yesu akija sasa hivi ulisikia parapanda la Mungu na mwaliko wa malaika mkuu Mikaeli, usikie, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi kigumu. Kipindi kilichobaki ni kidogo sana. Kwa hiyo kipindi hichi cha dhiki kuu, Wayahudi wengi watamgeukia Kristo, wataokoka. Na ndio maana Paulo ukisoma katika waraka wake wa Warumi 11 mstari 25 hadi 27 na Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi wa 8, utaona anaeleza ugumu uliowapata Israeli. Lakini kipindi cha dhiki kuu hawa Wayahudi kwa sababu watateswa sana na mpinga Kristo na mataifa yote. Nakumbuka kwamba kama jana nilivyosema, hii vita inaendelea, Wayahudi kuchukiwa. Jamani, hii vita ni ya Mungu mwenyewe na ameruhusu kwa sababu ni wakati wake, lazima unabii utimie. Swala la Wayahudi kuchukiwa na mataifa yote duniani na kusema vibaya limeandikwa, mtakuwa mnachukiwa na mataifa yote. Sasa Wayahudi hawa ndio wale wale waliorudi mwaka 1948, wamerudi kwenye nchi yao, maana hapo wanajiandaa kwa ajili ya Masihi. Sasa kipindi cha dhiki kuu, hawa Wayahudi wengi kwa sababu ya mateso watamgeukia Yesu. Wengine kwa sababu ya agano la Mungu kama nilivyosema jana, hawa Wayahudi watalindwa, watapewa huduma ya upatanisho ya kuhubiri habari za ufalme wa Yesu Masihi ajaye. Na ndio maana usidharau hili jambo, wengi watamgeukia Mungu, na wakati wa mateso wanalia, Mwishoni mwa dhiki kuu watamlilia Masihi, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo kipindi hicho kutakuwa na mateso makali kwa wote walioamini, yaani iwe Wayahudi na wote watu wa mataifa waliookoka kipindi cha dhiki kuu watauawa. Danieli 12 mstari wa 10, Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 22. Najaribu kukupa dondoo, lakini nitaenda kudadavua huko mbele uone haya ninayosema. Wayahudi wengi, watu wa mataifa wengi wataokoka, lakini wengine wao watachinjwa, watauawa. Na utaona wataokoka kipindi hicho, wengi watachinjwa na mpinga Kristo. Kipindi hicho ile roho ya ugaidi unaoona hivi vikundi vya kigaidi, labda nikuelezee kidogo. Hivi vikundi vya kigaidi unavyoviona sasa hivi ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo, kwa sababu wakati huo yeye ataisimamisha dini moja na serikali moja, kwa sababu yeye atasimama nafasi kama ya masihi wa uongo. Unaona, atakuwa kama masihi wa uongo na pia mtawala wa dunia yote, wafalme wote, serikali zote, mamlaka zote, marais wote watakuwa chini yake. Kwa hiyo marais wote itabidi wamsujudie, labda wala wasiotaka, watakaopinga wale watauawa wengine na nchi zao. Lakini kipindi hicho watakaomwamini Yesu Kristo, watakaookoka kipindi cha dhiki kuu, watachinjwa na mpinga Kristo. Na Yohana aliyaona haya. Ufunuo wa Yohana, hebu haya maandiko nisome. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11 anasema, na alipoifungua muhuri, hayo ni mapigo ya Yesu. Maana kuna mpinga Kristo atachinja watu, lakini Yesu kipindi hicho kutakuwa na mapigo ya Yesu yako karibu 21, mapigo ya baragumu, mapigo ya vitasa. Kwa hiyo yako mapigo 21 ataipiga dunia hii, miaka 3.5 ya kwanza, miaka 3.5 ya mwisho, yaani jumla miaka 7. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11, Biblia inasema, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Yaani hao watu Yohana anaonyeshwa baada ya kanisa kunyakuliwa, akaona wale waliokuwa wanaitetea imani. Kumbuka nusu ya kanisa walioachwa, kumbuka Wakristo wa dini wa madhehebu mbalimbali, kumbuka na Waislamu hawatakubali kumsujudia shetani, watampokea Yesu, wataokoka. Kwa hiyo Yohana anawaona hao watu wakiitetea neno, anasema aliwaona, nikaona chini yao madhabahu zao roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Maana watu watalipokea neno la Mungu kwa ajili na ushuhuda, wataitetea imani. Ndio hao wanaitwa wafia dini. Hawa wataifia dini, wataifia imani. Kwa hiyo wote watakaookoka kipindi cha dhiki kuu wategemee mateso. Wewe unasema mimi nitajitetea. Wewe sasa hivi unashindwa mambo madogo tu. Kipindi hicho wewe mwenyewe ukubali ufe au uteseke. Na tutaenda kuangalia yale mapigo. Watu wanatafuta mauti, mauti itawakimbia. Kwa hiyo watu wengi wataokolewa. Hawa wanaitwa wafia imani au wafia dini kama nilivyosema. Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi 17. Mpinga Kristo atawaua watakatifu wengi wa kipindi cha dhiki kuu, ataua watu wengi sana. Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 18. Nisome mstari mmoja tu. Ufunuo utaona mpinga Kristo anaofanya kazi, atakaofanya kazi na nabii wa uongo wataua watu. Yaani shetani ndio atafanya kazi kwa sababu amewapulizia. Na sasa atakachokifanya hapa kwamba ndio maana wameandaa vikundi vya kigaidi. Hao wanaechinja watu leo ni maandalizi tu ya utawala wa mpinga Kristo. Na wao wanachotangaza sera yao ni dini moja tu, Mungu mmoja tu. Anasema tunamchinjia Mungu mmoja tu. Na ndio maana unaona hivi vikundi vya kigaidi havina huruma na watu. Sasa wakati huo shetani atavipulizia ile roho ya kuchinja, wataendelea kuchinja ovyo kwenye nyumba za ibada, watapita wanachinja majumbani, wanapita wanachinja wasiye na chapa ya mpinga Kristo, maana atatumia kama askari wake hao, atapulizia ile roho ya mauti. Kwa hiyo Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 18 nazungumzia habari za mpinga Kristo. Mstari wa 7 ni usome. Sasa tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Nani huyu anayezungumza? Huyo ni mpinga Kristo, na kuwashinda. Ina maana atawashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Danieli 7 mstari wa 21.
Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo Daniel anaona mambo yatakayotokea. Kumbuka hii ni agano la kale, lakini anaona mambo yatakayopata watu. Sasa hawa wanaitwa watakatifu wa dhiki kuu. Na kumbuka huko nyuma nilivyosema yale makundi, watu wataifia imani. Kwa hiyo mpinga Kristo atafanya kazi, atawaua watu wengi. Sasa niende kwenye kipengele kidogo afu nitaendelea mbele. Dhiki kuu itakuwa miaka mingapi? Danieli 9 mstari 27. Itakuwa ni miaka 7, na maandiko yanathibitisha, tutaangalia Danieli 9 mstari 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, yani katikati ya dhiki kuu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Ina maana hapo anazungumziwa mpinga Kristo, naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Ina maana huyu mpinga Kristo dhiki ikishaanza ataingia makubaliano na Wayahudi. Yeye atawapatanisha Wayahudi na ulimwengu. Atajifanya mwema mwanzoni. Mwanzoni mwa miaka ile mitatu na nusu yeye atajifanya mwema na kuwapatanisha na watu wengine wasiwachukia Wayahudi kama anavyochukiwa sasa hivi na dunia nzima. Yaani kipindi hiki ni maandalizi ya ujio wake mpinga Kristo. Kwa hiyo ataleta amani na suluhisho. Sasa atawasaidia kujenga hekalu. Wao wataanzisha ibada zao kwenye lile hekalu. Hekalu ikijengwa, yeye kwa sababu ndio atakuwa mtawala wa dunia. Sasa kinachotokea, yeye atataka kuingia patakatifu patakatifu aabudiwe, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa atakapoingia patakatifu patakatifu, yeye aabudiwe kwamba atajiita yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni mtawala sasa wa dunia. Atasema mniabudu mimi nyinyi Wayahudi. Sasa ndipo hapo unaposikia, utakapoona chukizo la uharibifu, anasema na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka. Yaani katikati ya miaka mitatu, baada ya miaka mitatu na nusu, katikati sasa ikianza miaka mitatu na nusu, anasema na nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali paka litasimama chukizo la uharibifu. Ina maana katikati hiyo ya miaka mitatu na nusu, ikishaanza miaka mitatu na nusu ingine, yeye ataingia kwenye hekalu na atajitangaza kuwa ni Mungu. Wayahudi watakataa. Hapo ndipo vita itaanza. Wengine watauawa, wengine watakimbia huko na huko milimani. Sasa hii inapozungumza juma moja maana yake nini? Nifafanua hapa kidogo kabla sijamalizia kwa leo. Wayahudi wa kale walizoea kuhesabu majuma ya miaka. Yaani juma, miaka wanahesabu kama juma. Yaani vipindi vya miaka 7 ndio juma moja. Ukisikia juma moja ina maana ni miaka 7. Kwa mfano kila mwaka, mwaka wa 7 ilikuwa mwaka wa Sabato, wenyewe walikuwa wanafanya Kutoka 23 mstari wa 10 hadi 11. Kwa hiyo juma moja kwa hesabu za Wayahudi wa zamani wa kale walikuwa wanahesabu juma moja ni sawa na miaka 7. Kwa hiyo majuma 70 ukiweka mara 7 ina maana miaka 490. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo. Kwa hiyo wanatheolojia udai majuma 70 yalianza kuhesabiwa pale mfalme Koreshi wa Uajemi kutoa amri kwamba Wayahudi warudi Yerusalemu kuujenga mji na kuishi. Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 11. Kwa hiyo Wayahudi wanahesabu kuanzia pale Wayahudi walipoanza kurudi kwao kujenga Yerusalemu, ndio wanahesabu pale, kwa sababu ile miaka 70 ya utumwa iliisha. Kwa hiyo ukisoma vizuri, ukiangalia Danieli 9 sasa mstari wa 25, anasema Danieli anafahamishwa haya maneno, sikiliza vizuri. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za kale za Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, nam katika nyakati za taabu. Ninarudia tena, Danieli anafahamishwa na Mungu kwamba kutakuwa na nini? Kutakuwa na matengenezo kwenye mji huo wa Yerusalemu, na ndio tunahesabu kipindi kile ambacho Koreshi aliwarudisha sasa kwenda kujenga Yerusalemu. Ndipo tunapoanza hesabu pale kwamba majuma haya Kuhesabiwa kipindi kile mpaka kipindi ambacho Masihi alikatiliwa mbali. Masihi ni nani? Ni Yesu. Yaani ina maana waliamriwa kujenga Yerusalemu, warudishe ibada zao, wajenge kila kitu. Sasa haya majuma yanahesabika kutoka pale mpaka kufika kipindi hiki, anasema majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki na kila kitu. Ina maana walirudi kujenga ule mji. Kwa hiyo majuma yale yanahesabika kutoka pale waliporudi. Sasa kwa hiyo tangu kurudi kwa wana wa Israeli kutoka utumwani mpaka anazaliwa Yesu, anakatiliwa mbali, yani anauawa, yalishakaribia majuma. Sasa tunaelekea majuma 69. Ukisoma maandiko vizuri hapo utaelewa vizuri. Sasa ukisoma Danieli sura ya 9 mstari 25 hadi 26, mstari 26 unasema hivi: na baada ya yale majuma 62, sikiliza hapo, yaani watakaporudi sasa, anaelezea majuma yatakavyokuwa. Majuma ni miaka. Sasa ukizidisha hiyo utaona ni miaka waliotoka utumwani. Unaona Waisraeli, anasema na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Anaelezewa Danieli, anaona baada ya kurudi haya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, na maana atazaliwa alafu atakatiliwa. Na hili tukio lilishatokea. Masihi aliuawa. Masihi ni nani? Ndio Yesu. Anasema naye atakuwa hana kitu. Hakuwa na kitu pale Israeli. Kwa hiyo Yesu alikatiliwa na hakuwa na kitu. Anasema na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji. Ili tukio la kubomolewa ule mji mwaka 70 lilitokea. Yaani alipouawa Yesu, baada ya Yesu tu ule mji uliangamizwa tena Yerusalemu, na hekalu likabomolewa. Na anasema na patakatifu na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule wa vita itakuwapo ikiwa umekwisha kukusudiwa. Haya matukio Danieli anayoonyeshwa haya yalitokea. Walirudi kujenga mji kwanza. Hizo walirudi kujenga mji, naomba uelewe. Hiyo miaka 70 hiyo inahesabiwa, majuma 70 haya. Walirudi kwenye mji wao wakajenga mji, na sio hivyo, lakini kilichotokea wakarudisha ibada zao, hekalu lilijengwa katika mji wao, lakini baadaye Yesu akazaliwa, Yesu akasulubiwa. Ndio hii inazungumza atakatiliwa mbali. Yesu alisulubiwa katika mji ule, na mwaka 70 baadaye Yesu, hekalu na mji ulibomolewa na Wayahudi wakatawanyika. Kwa hiyo haya yote haya, kurudi Israeli kutoka utumwani ilitimia, wakaujenga ule mji vizuri ukatimia, na hekalu wakarudisha ibada zao. Yesu akazaliwa, imetimia. Yesu akauawa, akakatiliwa mbali, ametimia. Baadaye wakaubomoa mji tena mwaka 70 wakatawanyika Wayahudi, yametimia. Sasa kuanzia mwaka 1948 Wayahudi wakaamua kurudi kwenye mji wao. Sasa ukihesabu, kwa hiyo ukichukua majuma 7, hayo majuma 7, tumesema juma moja ni miaka mingapi? Juma moja miaka 7. Kwa hiyo majuma 7 jumulisha majuma 62 unapata sasa majuma 69. Danieli 9 mstari 25. Na sasa hivi tuko kwenye juma la 69, tunakaribia. Yaani tuko mwishoni mwa juma 69 kwa sababu haya yote yalitimia. Ukijumulisha Israeli rudi, kila kitu kilifanyika, ina maana tuko kwenye majuma 69. Ukijumulisha majuma 7, jumulisha majuma 62, tayari hiyo miaka yote ishatimia. Kwa hiyo wanazuoni wanadai majuma 69 yamekaribia mwisho, tuko mwishoni mwa majuma 69. Ili juma moja lianze ambalo ni la dhiki kuu na utawala mpinga Kristo. Sijui unanielewa hapo? Yaani tuko mwishoni mwa majuma 69. Ili lianze juma moja lililobakia hili la miaka 7, ni lazima kanisa linyakuliwe. Tuko mwishoni mwa majuma 69. Kwa sababu yote yaliyosema limebakia juma moja tu. Sasa hivi limebakia juma moja ambalo ni miaka 7. Hili juma moja litaanza baada ya kanisa kunyakuliwa, ambalo mpinga Kristo atatawala dunia yote. Nitazungumza huko mbele. Sasa limebakia juma moja.
Na kwa sababu tuko mwishoni mwa majuma 69, unaona sasa limebakia juma moja. Hili juma moja haliwezi kuanza mpaka sisi tuondolewe, ambayo ni miaka 7. Kwa hiyo tuko ukingoni. Yamkini huambiwi na mchungaji, huambiwi na mwinjilisti, na kwa sababu haya mambo hayahubiriwi, watu wamekaa gizani. Tuko mwishoni mwa majuma 69. Nataka nikwambie, Israeli walirudi kwenye nchi yao, na sasa hivi wamerudi kuijenga upya tena. Ina maana lile lilitokea, lakini sasa linatokea tena. Unabii ulitimia, lakini unabii unakuja kwa mara mbili. Kwa hiyo ulitimia ule kwa, lakini huu sasa ndio unatimia kutimiza unabii wa Masihi kurudi. Na ndio maana taifa lile la Israeli kamwe dunia haiwezi kulifuta na haitafutika, kwa sababu lina agano na Mungu. Huwezi ukashindana kitu ambacho Mungu amekiweka. Yaani watu mataifa mbalimbali wakijaribu kuipiga ile nchi hawataiweza. Yaani unagombana na Mungu. Na ndio maana kama taifa, kama nchi, kama dunia tunaelewa, tuelewe, tusigombane na wale watu wala tusiwe na mlengo una, usitamke lolote. Biblia inazungumza katika Zaburi, inasema itakie Yerusalemu mema, wafanikiwe wale wakupendao. Yaani unapoitakia Israeli, sisi tunaangalia agano, hatuangalii watu waliomwacha Mungu, tunaangalia agano la Ibrahimu. Kwa hiyo ina maana unapotamka maneno mabaya unajilaani, kwa sababu Mungu ameweka kiapo chake. Agano ni kiapo, ni mkataba usiovunjika. Kwa hiyo tuko kwenye juma la mwisho kwa sababu yote yalitimia. Sasa hivi wamerudi kwenye nchi yao tangu mwaka 1948, wanaunda taifa, na ndio maana wanarudisha mipaka yao. Ni lazima, kwa sababu wanasoma Biblia. Ibrahimu, wanaangalia Ibrahimu mipaka yake ipi, ndio maana ile miji yote wanafuatilia, na ndio maana watu wakijaribu kuipiga hawawezi, kwa sababu ya Mungu yuko pale, hata kama wamemkosea, na wanapiga hivyo kwa sababu walimwacha Masihi, walimkataa Masihi. Lakini mwisho kabisa, baada ya dhiki kuu wataendelea kuteseka, watakataliwa na mataifa. Hata hao Marekani wanaowakingia watawaacha, wanabakia peke yao na Mungu. Matokeo yake mwishoni mwa dhiki kuu watamlilia Masihi na kusema, Masihi tuokoe. Maana wengine watakimbilia kwenye mapango hiyo miaka 7, wengine watakimbilia huko na huko na huko, watajificha kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu mpinga Kristo atakuwa amevunja agano nao, na kwa sababu atakuwa ameingia kwenye hekalu patakatifu patakatifu, hataki kuabudu, Wayahudi watajua huyu ni mwanadamu, sio Mungu. Na ndio maana kipindi hiki ni heri ndugu yangu, mshike Yesu. Tunao muda mfupi, majuma yale 69, majuma 69, karibu naingia juma la 70, ili tuingie. Limebaki juma moja tu, na juma hili moja haliwezi kutimia mpaka sisi tuondoke kwenye dunia hii. Ndugu yangu mpendwa, tutaendelea na fundisho hili ili unielewe vizuri, na wewe ambao unataka ujifunze zaidi, unatamani uelewe, nimeandika haya maneno kwa lugha rahisi ambayo Roho Mtakatifu alinisaidia. Nataka nikuambie, kama unataka upate mafundisho haya, kuna kitabu ambacho kitakusaidia.
Sio duniani mimi
Nimeandika cha siku za mwisho, kwa baadhi wanacho, nimeandika kwa lugha rahisi ili uelewe. Nyakati tulizo nazo zimebakia chache, liko bado, tumefika mwishoni mwishoni, karibu juma moja iliyobakia la 70 litimie.
na wakati natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu.
Na ndio maana nataka nikuambia hilo juma la moja iliyobakia liweze kutimia mpaka sisi tuondoke. Kwa hiyo ndugu yangu unasema kwa kweli nimeelewa haya mafundisho, au kama una maswali utanipigia simu.
Tabia, tabia na makopo ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu.
Namba zangu za simu 0712 999 805, 0712 999 805.
Kwa kweli naumia moyo, machozi kwa wewe.
Inapatikana hapa TAG Shangani, Miracle Temple Mtwara.
Natamani msaada wako,
Sasa nataka kukuongoza wewe sala ya toba. Unasema kwa kweli mimi sitaki nibaki wakati wa dhiki kuu.
niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe wangu.
Hata kama una dini yako na dhehebu lako, mimi ninachotaka kukupatia umpokee Yesu ili usibaki wakati wa dhiki kuu.
Mfalme wangu nisaidie,
Na pia nitakuombea ujazo Roho Mtakatifu. Haitoshelezi kuokoka, na hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu, popote uliponisikie, tafuta kujazwa Roho.
dunia ina rafiki sio wema, anayekutembea sio salama, anakupa moyo kama ni rafiki, lakini anakujeruhi moyo.
Kuokoka umeokoka, lakini kama hujajazwa Roho, ndugu mpendwa, utabaki, utaachwa, utanyanyuliwa na nini pale hewani? Usidanganywe bwana. Kujazwa Roho kuna maana.
Nilisema jana, sio kwa ajili ya kushinda dhambi tu, sio kwa ajili ya kukemea pepo, sio kwa ajili ya kunena kwa lugha, ni zaidi ya hapo.
Natamani naye nitembee na wewe uloniwekea Bwana, japo ni maumivu mateso.
Roho Mtakatifu ndio ndege, Roho Mtakatifu ndio mafuta ya kutunyanyua pale juu. Ndugu yangu mpendwa, unasema niko tayari kutubu na kumpa Yesu maisha yangu.
Natamani kuona maisha kama yale,
Sema maneno ya nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, nimesikia ujumbe huu, sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu.
natamani niwe kiwango kama vile, lakini nikikosa wao nitaweza kuwa
Ninaomba Bwana Yesu utakaporudi uninyakue, sitaki kubaki kwenye dunia hii.
sio fungu langu loniwekea duniani, nami natamani uloniwekea, japo ni machozi, machozi,
Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niponye. Sitaki kubaki kwenye dhiki kuu. Nataka Yesu utakaporudi uninyakue, unisaidie Yesu, nisiachwe wakati wa unyakuo, katika jina la Yesu, amen. Nataka nikuombee nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia neema yako Roho Mtakatifu juu ya watu wao. Wakati mwingine utaona unatetemeshwa au unaanza kuzungumza lugha nyingine, achilia hiyo lugha. Hiyo ni nguvu ya Mungu itashuka, hiyo ndio itakayo kusababisha kunyakuliwa. Achilia tu hiyo lugha inayokuja. Kama unasikia kutikiswa au kusisimka ndani ya mwili, achilia ulimi wako, sema hiyo lugha. Baba, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu.
maisha mwenye haki kilio,
E Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, naachilia upako juu yako, naachilia uwezo juu yako. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka.
maisha ya mnyenyekevu kuonea.
Neema ya Mungu iwe juu yako, uponyaji wa Mungu uwe juu yako, upako wa Mungu uwe juu yako, baraka za Mungu ziwe juu yako, uwepo wa Roho Mtakatifu uwe juu yako.
Anaweza mwenye kazi kubwa, malipo yake ni kidogo.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea badiliko, pokea uweza, pokea mamlaka katika jina la Yesu.
Mwingine akipata kazi ndogo, malipo yake ni makubwa. Nami natamani niwe kama,
Ukajazwe na Roho Mtakatifu, upokee uponyaji wa kimwili na wa kiroho katika jina la Yesu, amen.
nami natamani niwe na magari mazuri,
Ndugu mpendwa, wewe ambaye umeponywa, umefunguliwa,
nami natamani niwe na nyumba nzuri, nami natamani yako,
utanishuhudia jinsi Bwana alivyokutendea. Na kama una maswali, una jambo lolote unataka kunishirikisha, namba zangu za simu narudia, unaandika plus au jumlisha 255 712 999 805. Narudia tena, plus alafu 255 712 999 805.
ni mateso yanaumiza,
Na hii ya Airtel naandika plus au jumlisha 255 789 575
ndugu zangu wanasema yuko wapi Mungu wako?
569. Narudia tena, jumlisha au msalaba 255 789 575 569.
Anasema kama
Napatikana TAG Shangani, Mtwara.
kama gani watanifanyia.
Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwa mara nyingine, kwa sababu Mungu ametupa neema wakati huu ili tuseme haya, kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Imebakia siku chache tu, kama nilivyosema, majuma yanaenda ukingoni, majuma 69 yanafika ukingoni, karibu litaanza juma lile moja la 70 ili tunyakuliwe.
Kuna wakati natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukosea Mungu wangu, na pia tabia na magumu ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu.
Kwa hiyo kabla ile juma halijaanza, lazima tuandae watu kwa ajili ya unyakuo. Bwana akubariki, tukutane tena kwa mara nyingine. Asante.
Kwa kweli naumia moyo nikikaa machozi hutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie.